So what do you mean?
Siwezi kuvunja roho. Mimi nikikuvunja roho unahama TikTok. Sidhani kama utakuwa na nguvu ya kurudi huku.
So una propose?
Kupropose.
Eh.
Eh, huu unawezana na mtu kama mimi ukweli? Tuseme hivyo, tuanzie hapo.
Si mzigo ndio ita decide. Sura iko poa.
Wachana na mzigo kwanza, wachana na mzigo. Mimi nakuuliza tu like
Mistaki, unaweza kuwa hivyo handsome na uko na toothpick, Baba T.
what are you bringing on the table? Toothpick. Ulisikia mlia mganga wana toothpick?
Eh, mizigo ndio ita decide.
Ulisikia wapi?
Juu
Kwa research gani hiyo ama ulikuwa na nani huyo?
mnajua huu Baba T unikatia kiplani.
Ati kifulani.
Na ile siku itajipa je?
Mimi nikiamua kwenda straight to the point na kuanga hivyo.
Ile siku itajipa je? Atakimbia wapi? Akiwa upande gani?
Nitakuwa upande wa kulia ama kushoto? Kulia. Hey, toothpick joined. Hey, toothpick hapana bana. Sisi Waluya sisi sifa zetu hazikuangi hivyo. Sisi ni watu ati asubuhi tukule sijui ndomi, sijui saa 7 tukule mchele, hapana.
Wewe ni Waingo.
Hatujazoea vitu kama hizo. Yeah, sisi ni watu wa kuku, muhogo, wimbi.
Eh.
Unaona? Alafu tunakula ngojea, alafu tunaongeza sasa na kitu inaitwa mkombero.
Na sasa nikikuleta Germany hiyo yote.
Sasa hiyo na njugu. Wewe sasa ni kutoroka tu. Kama umezoea zile ziko shalo ni shida yako, wewe utoroke tu mapema juu.
Mm. Eh, ni kurarua kurarua.
Sasa
Nilikuanga na mlo ya mwingine nilipatana na yeye.
sasa walia tuchokangi. Wewe sasa wewe ndio kusema tu kama utakuwa za usiseme ati oh, ati bwana mkubwa tumefanya kazi ya kuona usiku kucha. Utaimba hiyo wimbo hadi uchoke eh.
Really?
Ah, hiyo nayo utaimba. Unajua Mluya, ukisikia mundu kumundu toroka eh.
Na ukisikia mtu anaongea hivi vile Baba Talisha anaongea, ujue zero, 0,00.
Ukiona jamaa ukiona jamaa jamaa amefanya hivi mkono iko na veins, iko na mishipa mingi zinatoka toka hivi. Ukiona mshipi iko hapa kwa kichwa inatokea hapa katikati, huyo ni jamaa anaweza unajua Waluya sisi ulima shamba, sisi hatutoangi.
Wacheni niwaambie story. Ngoja Baba T, shikilia hapo, shikilia hapo. Wacheni niwaambie this tall handsome men. I dated one unfortunately from he was a Nigerian. Sitasema jina yake juu alidate mademu wa uni na wako hapo wengi. He was a Nigerian, na anko yake alikuwa Nigerian commission to Kenya then hizo days. A very tall energetic man. The day tulijaribu hiyo kitu Chineke toothpick, I swear, mpaka alikuwa anaona hata aibu. Nikasema how? So the point is, nyi watu, this tall men, my friend, usijijazie ati tayari tayari huko chini iko sawa.
Unajua kwanza Nyako, one thing you have to know,
Tall men, most of them wako na toothpick. Hata afadhali uchukue mwanaume mfupi with long tail. I'm telling you the truth. For free.
we